Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo, maisha yajayo ya uzima wa milele. Amen. Na pili B ni maisha yajayo ya mauti ya milele. Tasoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu kitabu kile cha 14 mstari ule wa kwanza hadi wa 6.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, kitabu cha 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Nitasoma kwa msaada wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingewaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakapokuja tena niwakaribishe kwangu, ili niwapo mimi nanyi muwepo. Nami nitaenda niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutajifunza kuhusu maisha yajayo. Lakini maisha yajayo yako ya aina mbili. Yapo ya shetani, yapo ya mbinguni. Maisha yajayo ninayozungumzia si maisha tunayoishi katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maisha yanayozungumza ni baada ya kifo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku tatu nimekuwa nikisikia sana Mungu akiniambia habari hizi za maisha yajayo. Kaniambia nahitaji watu wajue maisha yajayo.
Hallelujah.
Sasa ni wewe uchague, unataka baada ya kifo uende kwa shetani au uende kwa Mwenyezi Mungu.
Nataka kwenda kwa Mungu.
Lakini wakati wa kuandaa maisha yajayo ni sasa hivi.
Hallelujah.
Yesu kupitia neno lake anasema ninakwenda kuandalia nini?
Makao.
Sasa makao isiwe ni makao jina. Nataka makao kweli uyakute hayo makao, na siku moja ufike. Na njia hiyo ya haya makao kufika ni Bwana Yesu peke yake.
Hallelujah.
Si babu yako, si mchungaji, si askofu, ni Yesu peke.
Yake.
Wala hakuna nabii yoyote zaidi ya Bwana Yesu. Haleluya. Na yoyote unayetaka kwenda mbinguni lazima umkubali Yesu.
Amen.
Yaani yeye ndio nini? Njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa jamani?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamesahau maisha ya yajayo. Wamepigwa upofu na shetani. Watu wanaoenda wanaenda mbinguni, au wengine wanaofikiri wanaenda jehanamu, lakini hawaendi jehanamu. Yaani wapo hapo tu. Nataka tujikumbushe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni wewe leo hii utaamua kwamba mimi nakwenda mbinguni, si kwa mdomo, kwa matendo.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nashangaa sana, kuna watu wanasema mimi nakwenda mbinguni kwa maneno. Haiwezekani.
Ni kweli.
Sijui kwa nini utakuta mtu anajiita ni Mkristo, lakini hataki habari za Yesu. Yaani hataki kuokoka.
Kweli.
Yaani anakuwa na kiburi, anaringa kwamba shetani anamjua. Maana kama uokoki wewe, shetani anakujua. Unajivunia kwamba shetani anakujua. Hivi kwa nini usijivunie umeokoka, Mungu anakujua?
Hallelujah.
Ninakwambia hata uwe ni mhubiri una degree ngapi, kwa Mungu angalii kitu kama hicho.
Kweli.
Ninashangaa sana wewe unaringa dunia inakujua, Mungu akujui. Ili akujue jina lako, umkiri, uokoke, umshike yeye. Hebu Apostle soma kila haraka haraka kidogo Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka nitakapokuambia usimame.
Hallelujah.
Naomba usikilize kuhusu maisha yajayo. Nini atakachokifanya Yesu. Sasa usijiite tu ni Mkristo, angalia kitakachoenda kutokea. Lakini ninakukumbusha ili kwako isitokee kwako mambo yawe mazuri kuanzia sasa hivi.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, Ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, muurithi ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivisha; nalikuwa mgonjwa, mkaja mkanitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha?
Sikiliza, ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana ni lini? Endelea.
Bwana, ni lini nilipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Na lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni habari za maisha yajayo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naposema mbuzi katika ufalme wa Mungu ni yule ambaye hajakuwa na Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Lakini unapokuwa na Bwana Yesu na umeokoka, wewe ni kondoo. Yesu anasema nalikuja kwako na njaa, nalikuwa na kiu, hukunipa maji. Simaanishi kwamba kama tunavyofundishwa sehemu mbalimbali, mafundisho ajabu ajabu, mchungaji anasema nilikuwa na njaa hujanipa unga. Mimi sitaki mambo hayo.
Ni kweli.
Nilikuwa nahitaji maji ya mfukoni hujanipa. Mimi nakueleza jinsi Mungu anavyotaka.
Haleluya.
Nalikuwa na njaa kwako we mama. Yesu anataka uokoke, ana kiu na wewe hutaki.
Ni kweli.
Ana kiu na wewe hutaki.
Haleluya.
Nipe chakula, nipe imani yako na kuhitaji, hutaki.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wale waliobarikiwa, nataka uanze kubarikiwa kuanzia sasa hivi.
Haleluya.
Unapookoka unaitwa mbarikiwa mbele za Mungu.
Haleluya.
Usipoteze muda wako kuambiwa kwamba usipobarikiwa, usipookoka wewe ni mshamba. Ambao hawajaokoka ndio washamba mbele ya Mwenyezi Mungu.
Haleluya.
Biblia inasema wabarikiwa, si ndio?
Ndio.
Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa jamani?
Ndio.
Nafikiri namna ya kueleza kwa muda mfupi kwa sababu hutoshi. Kila mtu aelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuja, atabagua. Umekuwa ni Mkristo, uokoki, unakuwa ni mbuzi.
Kweli.
Sasa usiambiwe nalikuwa na kiu ukaleta maji kanisani. Ni wewe nakuhitaji. Nalibisha hodi kwako, unamwambia Yesu kesho, kesho, kesho.
Kweli.
Haifai.
Haleluya.
Wakati wako ni sasa.
Amen.
Yamkini nakwambia hapa sio ajabu kesho hapa kuchi haupo. Injili nimekuletea. Sasa mimi sikuhubiri injili ya kukufurahisha wewe.
Haleluya.
Kama Mungu anavyosema, sema ndio sema. Haijalishi watachukia, watanuna, wanunage tu.
Haleluya.
Hawataelezi ya Yesu walikuwepo.
Ni kweli.
Mimi Bwana najivunia kwa sababu nimeitwa na Yesu. Sijaitwa na babu au bibi au jamaa au chuo.
Haleluya.
Yesu peke yake.
Haleluya.
Anasema hata katika wale wadogo walio wangu mliwatendea wema. Wadogo ina maana ni watumishi wa Mungu, mliwasikiliza yale walioambiwa. Si mdogo wako aliyekufuata ukamsikiliza.
Haleluya.
Wadogo wa Yesu wanakueleza yale ya kweli wanayoyataka Bwana Yesu. Lakini pia kuna wadogo ambao ni waongo. Sasa hivi kanisa imebakia ni kutafuta pesa, ni dili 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 tu. No, wewe usikubali kuwa dili.
Haleluya.
Ametutuma watumishi tuandae maisha yenu ya baadaye. Hata mimi maisha yangu yalikuwa niende jehanamu, lakini nashukuru neema ya Mungu alinikuta akanielekeza mwenyewe. Mimi nilikuwa najua nakwenda mbinguni, kumbe ningeenda jehanamu.
Haleluya.
Nampenda Bwana Yesu, niambie niokoke na kushangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi utasikia kuna wimbo mmoja unasema, kila mtu atauchukua mzigo.
Wake mwenyewe mbele za nani?
Mbele za Mungu.
Siku hiyo inakuja. Mimi ninataka Yesu ana njaa kwako, fungulie, hutakuwa na mzigo siku ile.
Haleluya.
Asikwambie ukifa utaombewa, wakati wako ni sasa. Mungu sio wa kwenda kusubiri maiti, maiti. No. Yeye Mungu ni Mungu watu wenye uhai, si Mungu wa mizoga.
Haleluya.
Tengeneza maisha yako sasa. Nasikia sana, yani hata nikilala nasikia hivyo tu, nikitembea wimbo huu tu. Kwa hiyo lazima msikie unayetaka kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekupa wewe binti au kijana, amekupa elimu wewe baba, amekupa utajiri, amekuumba, amekupa na mali. Halafu leo na elimu amekupa, unakuwa na kiburi, unampinga yeye. Sio hivi. Uwe na adabu, okoka. Watu wana mali wamepewa na Mungu, lakini ukiwaambia msikilize Mungu sasa wana kiburi.
Haleluya.
Kipindi chako cha neema ni hiki, rejea. Ni degree amekupa, rejea kwake.
Haleluya. Kwa jina la Yesu rejea.
Kwani Mungu atoe elimu, atoe mifugo, ndio inakupa kiburi?
Anatoa. Anatoa.
Amekupa mume, amekupa watoto, hebu mrejee yeye. Maisha yajayo yanakusubiri wewe mbinguni, lakini ujue siku ile watabaguliwa. Mimi sijui ni lini, ni wakati gani. Haleluya.
Amen.
Sijui kwa nini nasikia hivyo. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako.
Haleluya.
Ni ajabu sana wakati wa msiba ndio utakuta watu wanalia kweli, wanakumbuka kumrudia Mungu. Jamani, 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 watafunga mpaka na kanga hapo. Tengeneza sasa, tengeneza sasa.
Haleluya. Haleluya.
Kutengeneza ni kuokoka.
Haleluya.
Hivi kwa nini usijivunie ujulikane na Mungu? Unajivunia unajulikana na shetani. Kama hujaokoka wewe unajulikana na shetani. Wakati wako ni sasa, amua, mimi nataka kujulikana na Mungu.
Haleluya.
Utakufa kabla hujaokoka, unajulikana kwa shetani, utaenda huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia hivyo. Sasa nashangaa wengine wanasema kwetu kanisani hamna kuokoka. Basi ni waumini wa kujulikana na shetani, waumini wa kujulikana na dunia hii. Biblia inasema hapa nyinyi ni wageni, ni wapitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama ni wapitaji, nakwambia hivi, taka ya kule ambapo Yesu alipokwenda kwamba urudi. Ukiyataka ya hapa utayapata ya dunia, na wewe utaenda huko.
Huko.
Siku ile utakuwa sikujui, sikujui. Nilikuwa mwimba kwaya, nilikuwa mtoaji kanisa. Atakwambia sikujui, sikujui, nilikuwa na kiu, nataka uokoke. Umesikia, njoo na kuhitaji. Na hutaki, unakaza moyo, watanielewaje? Wataniona mshamba. Wewe, mimi nakwambia kwa Mungu, wewe mshike Mungu, wewe ni wabora ujulikane na Mungu.
Haleluya.
Au unataka ujulikane na wachawi?
Hapana.
Wako wengine wanajulikana na wachawi na waganga na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine vyama vya kishetani lazima vivunjike, vivunjike.
Amen.
Ndio maana hata maisha yetu yamejulikana na shetani kwa muda mwingi, ameyaharibu, ameyateketeza. Mwambie Bwana, naomba unisamehe, ninataka nirudi kwako, maana mimi ni mbarikiwa, nikawe ni mbarikiwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Si saa ya kusubiri, saa ya msiba. Amekufa jamani. Unameshaonaga watu wakifa?
Ndio.
Mbona jamani kimya? Hamtaki kujua habari ya maisha yajayo.
Tunataka kujua.
Sasa andaa, jiandae sasa. Si kwamba nakwambia ujiandae kufa. Hamna mtu anajua dakika, hamna mtu anajua saa. Ile siku atakapokuja mwana wa Mungu itakuwa kama vile mwizi anapokuja kuvamia, usijue. Si kwamba Yesu ni mwizi au ni mvamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wako amekupa sasa, uandae maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Uishi maisha kitakatifu, uokoke, utembee na yeye.
Haleluya.
Lakini watu hawataki kuokoka. Yaani atajiita ni Mkristo, sasa amekuwa feki.
Kweli.
Sasa Yesu alileta nini? Alileta wokovu.
Ameleta wokovu.
Nataka wokovu wa maneno.
Hapana.
Okoka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Sikiliza sauti ya Mungu. Fanya nini?
Sikiliza sauti ya Mungu.
Ukisoma Waebrania 13:14, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lasema hapa sisi hatuna mji.
Amen.
Mji wetu ni wapi?
Mbinguni.
Sasa wewe hutaki kujulikana na Mungu. Unajivunia na kiburi kabisa, najulikana na shetani, aisee hamna Mungu dunia hii.
Nimetembea sehemu mbalimbali, hata watu wengine nakwambia hakuna Mungu. Amejulikana na shetani, wala simshangai, lakini kumwombea ajulikane na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Na wale walio wa Mungu wanajuana nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu samehe. Yaani kuna watu hawasameheani kabisa. Mimi nakwambia mtu, mimi hata unirushie mavi kichwani na kusamehe wala sikasiriki.
Kweli.
Samehe, Bwana akapate kushuka na wewe, kuhusika na wewe.
Haleluya.
Maana shetani anakaa kusubiri kukushtaki. Unajua shetani ni mbea sana.
Kweli.
Yeye anasema mwanadamu mbea. Ala la la, shetani ndio mbea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona kimya?
Haleluya.
Habari za maisha yenu hamtaki kujua baadaye.
Tunataka kujua.
Unakwenda mbinguni au utaenda jehanamu? Na hayaendi kwa mdomo. Siku ile atapita na faili, ataanza kukagua, ataanza kukagua. Si kwamba atakuwa anashika Biblia anatafuta mstari hivi, ni kidigitali, mitambo inafunga tu wa wa wa, sikujui na kujua. Kuna advocate huku wa kwake na advocate wa shetani.
Haleluya.
Unachambuliwa kama mbuzi. Kwa nini upoteze muda wako, maisha yako hapa duniani? Unafikiri utakwenda mbinguni halafu uendi mbinguni?
Haleluya.
Jamani, kwenda mbinguni ni gharama. Gharama ni wokovu. Kuna kutukanwa, kuna kuambiwa umechoka, kuambiwa umechanganyikiwa.
Haleluya.
Mimi toka nimekutana na Yesu wa kweli sijui kuchoka, lakini nilishachokaga.
Haleluya.
Nilishachokaga. Kuta Yesu huyu ajabu ajabu mimi sijui. Wewe mama nani simama hapa laki, mpigeni makofi 50,000 oh soko, peleka huko. Sitaki mambo hapa, wakinichukia wanichukie. Eti watendaji wasipopelekwa. Biblia inasema hata kama wanakwenda, Mungu atafungua njia. Sio Mungu kwamba atajivua nguo. Mimi masikini, sina hela ya kibatari, sina hela ya balbu. No, ushuhuda gani kwako utakunyanyua wewe?
Haleluya. Hakuna.
Lazima nikuambie vile Mungu anataka.
Haleluya.
Ukitaka sikiliza, ukikataa shauri.
Yangu.
Message nimeizungumza Mungu anavyoitaka, sihubiri kwa matamanio yangu ya kupeleke mbinguni, ya kusaidia.
Haleluya.
Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Hao wote wanaosema kwamba tunahubiri Kristo hakuna kuokoka, utatengwa, hao wanajulikana na shetani.
Haleluya. Ni kweli.
Usitembee kifua mbele hapa duniani eti una kiburi, unajulikana na shetani. Okoka, okoka.
Haleluya.
Utembee kifua mbele, unajulikana na Mungu. We mama, we dada, ndipo makao yako utakwenda wakati huo.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Usidanganywe, ukifa tutakuombea baada ya miaka miwili. Mungu si wa mashona nguo, Mungu si wa mizoga.
Ni kweli.
Amekupa uhai sasa, ameumba kitu fresh. Ukiwa fresh uokoke, ukiwa fresh na akili yako, si umeozaoza mifupa yametoka toka madudu, ndio wanadamu wanaambiwa tukamwombe.
Haleluya. Haleluya.
Oh. Mungu akasikilize maarufu ya mifupa huko.
Hawezi kusikiliza.
Amekuumba ukiwa fresh, sio mental, una akili.
Haleluya.
Ndio maana anasema hakuna mtu ambaye atakufa bila kusikia habari ya hili jina, na ndivyo ilivyo.
Haleluya. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Simama imara.
Haleluya.
Maisha yajayo wewe unakwenda wapi? Jiulize ndani yako, fikiria ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako maisha mazuri Mungu ameandaa, lakini shetani ana mpango mbaya, usifike katika yale maisha akakuharibia katikati.
Ni kweli.
Akafanyaje?
Akayaribu katikati.
Na ni wengi sana zaidi, ni watoto wadogo tu wana neema. Watu wakubwa wanaweza wakasikia wamekufa 100,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuta 600 tu labda ndio wameenda mbinguni. Wameenda kupumzika rest house. Alafu tunadanganywa hapa, tusome Biblia tumuombe. Omba sasa.
Haleluya.
Mungu Yesu goi goi. Wakati wako ni sasa. Na mbinguni, yani nimezungumza katika hii dunia kuna vitu vya ajabu sana. Kuna watu wanatoa mpaka ada ya kwenda mbinguni.
Ni kweli wanatoa.
Toa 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 toa, haleluya. Ameshatoa ada yake kwenda mbinguni, unapewa na cheti. Acheni jamani utapeli.
Haleluya.
Hakuna mtu anayejua anaenda mbinguni, si ndio?
Ndio.
Ila Mungu wakati ule, ile wakati wa mwisho ndio utachambuliwa. Matendo yako ndio yatakufanya uchambuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na uokoke.
Haleluya.
Sawa sawa.
Amen.
Usitake kuwa feki mwizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yameharibika, ninawaeleza ukweli. Wewe usione mtu ameshika Biblia na ubiri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata waizi siku hizi wakitaka kwenda kuiba mali, ataiba nguo za polisi au za jeshi atavaa. Akikaa pale anaiba, alafu yule si mwizi, yule ni mwenzetu. Sasa na kanisa wamevaa jezi ya Bwana Yesu wakati wao ni majangili wengi.
Ni kweli.
Ni waganga wa kienyeji.
Ni kweli.
Uchawi sasa hivi katafute, hamna mtaani, nenda kwa watumishi. Oh, nenda kwa wainjilisti, nenda kwa maaskofu. Hii ni dunia nzima, haifai. Wamebaki wachache sana wanaosema ukweli. Ni majini majini tu.
Haleluya.
Kisa ni kutafuta ni ngawira, pesa.
Kweli.
Na mfuko wako wewe ndio manager, ndio unapendwa. Kaa hapa. Bwana anakupenda, haleluya. Ngoja siku duka linafilisika umuone.
Haleluya. Ni kweli.
Sasa wakwambia usimsikilize mimi, hata usiponisikiliza I don't care. Message nimepeleka, watu wengi wanapona, mataifa watapona.
Haleluya.
Kama ni jehanamu itakuchukua tu, lakini nakuombea jehanamu isikuchukue, badilika.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hakuna jambo linalokusumbua litapita kwenye maombi. Utaondoka, utavuka.
Kwa jina la Yesu
Ni ugonjwa gani utaondoka?
Kwa jina la Yesu utaondoka.
Ni uchawi nitauchoma katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu utateketezwa kwa
Ni mabaya mbele yako yataondoka.
Baba yataondoka kwa jina la Yesu.
Mungu anayekuandalia maisha yajayo, ambayo mwanaye Yesu ameyatamka makao, na makao niliyaona yapo tayari, hakuna watu, yako majumba, ziko mali za ajabu, lakini wateule ni wachache.
Asante kwa jina la Yesu. Haleluya.
Ongeza wewe jina lako, kubali, kubali, acha moyo mgumu kukujulikana na shetani.
Haleluya. Haleluya.
Wewe binti, wewe mama, wewe babu, wewe mtoto, ni wakati wa kukataa kujulikana na shetani.
Haleluya. Kwa jina la Yesu atakujulikana na shetani.
Ni ujulikane na Mungu, utembee kifua mbele.
Kwa jina la Yesu mpokee Yesu. Haleluya.
Ulikuwa unajua usipookoka ni kwamba unajulikana na shetani wewe.
Hapana.
Sasa mwambie mimi nataka nijulikane na Mungu.
Mimi nataka nijulikane na Mungu.
Maana kule ndio nini?
Ndio makao yalipo.
Sasa kujulikana na Mungu ni kuokoka.
Haleluya.
Ni nini?
Ni kuokoka
Kwamba unahitaji kwenda wapi?
kwenda mbinguni.
Akasema njia ile ni nyembamba, si kwamba ni kichochoro.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna kaugumu kwenye mioyo kakufikiri fikiri kuokoka.
Ni kweli. Kweli.
Nitakuwaje hivi?
Kweli.
Wewe okoka hapa utakuwa omba omba bwana.
Haleluya.
Alisema vyote nimeachilia kwenu, nataka ukavione katika jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya, utaviona kwa jina la Yesu.
Mimi ni adui wa wachawi.
Ni kweli.
Oh. Wewe labda acha uchawi tupatane.
Haleluya.
Mimi ni adui wa mtu anayetumia jina la Yesu kuchukulia pesa. Wewe unasema ukweli.
Kweli.
Mimi ni adui kwa sababu na Mungu neno lake ni adui.
Haleluya.
Lazima haki yenu muipate.
Haleluya.
Utakauka maisha yako, kumbe wewe ni kitega uchumi cha mchungaji au mwinjilisti au mwalimu.
Ni kweli.
Wananena, kwani mimi nikisema roko boko soko hapo nimenena au nimezungumza?
Umezungumza. Haleluya.
Wanaweka majini kwenye mdomo akizungumza, sema ni Bwana, ni Bwana.
Ni kweli.
Kwani mganga haoni?
Anaona.
Kaeni mbele wale wenye pesa, wako wapi mama nani ajaja? Mfuateni, haleluya. Ni pesa yako inafuatwa.
Kweli.
Nakwambia kimaindi mind.
Kweli.
Hata Yesu alikuwa hivyo hivyo. Hana aibu, mimi sina aibu. Nasema ukweli. Haleluya.
Haleluya.
Ukisema ukweli unakuwa mpenzi wa Mungu.
Ni kweli.
Ukifundisha mahubiri ya kuchukua pesa, wewe ni mpenzi wa shetani.
Kweli.
Unaweza ukafikiri tunafanya kazi ya Mungu, kumbe ni za kishetani. Mungu ataangalia kazi yake alipopanga sawasawa na katiba yake. Kama ni mtumishi amwita, anampa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako wengine wanaitwa na shetani na wanakwenda na shetani na wana umoja wao ni wengi sana.
Amen.
Iko kama kipindi kile cha Elia na Mabali, ndivyo ilivyo sasa.
Haleluya.
Ukatae, ukaze shingo, najua amekujaa ndani yako, lakini nimekwambia utakumbuka maneno haya.
Ni kweli.
Sema sio kama naenda mbinguni kwa sababu yangu ni askofu. Utakatifu wewe mwenyewe na wokovu wako wewe.
Haleluya. Mwenyewe.
Linda sana tiketi yako ya kwenda mbinguni. Ni sawa sawa na mtu unakata tiketi ya ndege au basi.
Haleluya.
Ukifika pale unakaguliwa, hauna, unaambiwa piu, wokovu wako utunze.
Haleluya.
Usikuache. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitake tu baraka, vitu vya Yesu, taka kwenda mbinguni.
Haleluya.
Anasema tafuta kwanza ufalme wangu, na mengine utajazwa. Iko shida, watu wanataka sukari, wanataka baskeli, anataka gari, wakati angetafuta kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine yangemwagika mengi mengi mengi.
Haleluya.
Vijana wengi wanataka kuokoka kwa sababu wanataka kuoa.
Kweli. Ndio.
Mabinti, vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishapata umuone hata kwenye maombi tena.
Kweli.
Ngumi zikianza ndio wanarudi.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Mtafute Yesu siku zote.
Haleluya.
Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusikiliza yale unayofundishwa yatakusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Si mpaka saa watu saa umesikia kuna msiba ndio watu wanakuja. Umeshaiona kwenye msiba?
Tumeshaona.
Si tumependa wengi?
Ndio.
Siku ile ndio utajua mwanadamu anamtafuta Mungu, mimi nakwambia. Uongo?
Kweli.
Atalia. Hey, Mungu jamani jamani, hata kama ulikuwa mbaya, alikuwa mzuri. Uongo.
Kweli.
Alikuwa na roho nzuri, hata kama alikuwa na roho mbaya.
Kweli.
Sasa kwa nini tusitengeneze maisha yetu sasa hivi? Tusije tukasubiri mpaka saa za misiba. Ameondoka, tutangulie. Tena unasema nitangulie. Kama ameenda jehanamu utamtangulia huko huko.
Kweli.
Tangulia kamanda, tunakuja. Mimi siji, naenda zangu mbinguni.
Haleluya.
Sijui alale pema mahali peponi.
Haleluya.
Mimi najua mapepo tunapiga. Mimi naenda paradiso bwana.
Haleluya.
Tunakuzika. Aende mahali pema peponi. Tunapigaga mapepo jamani. Nao wanasema amina, nao utakwenda.
Ni kweli.
Si kinywa kimesema niende kwa mapepo.
Ndio.
Kwa nini hatusemagi tunapiga mapepo paradiso? Pepo toka, piga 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 mapepo. Aende mahali pema peponi. Peponi. Hivi Kiswahili nani ametuloga? Tumepewa elimu. Yesu amesema hata na Mungu katika neno lake, mshike sana elimu, si ndio?
Ndio.
Ni elimu gani umesoma la kwanza mpaka la saba? Kweli hujui pepo na paradiso?
Tumepigwa upofu.
Lakini anayehubiri hapa ndio anakuambia mahali pema peponi.
Kweli.
Sasa na wewe utapokea.
Ndio.
Kipofu akiwa kipofu na wewe unakuwa nini?
Kipofu.
Yeye anapoenda jehanamu na wewe anakuvuta kwenye semitela jehanamu hiyo.
Ni kweli.
Ni wakati wa kukataa.
Haleluya.
Simama imara.
Haleluya.
Ulizaliwa kutoka mama yako peke yako.
Ni kweli.
Ni mama au baba, sijui mume ametangulia. Nitangulia nakuja. Wewe kama unampenda ingia naye kaburini pale na ufukiwe. Utasikia sitaki, sitaki.
Haleluya.
Yeah.
Kweli.
Hey, angalia upendo. Nampenda kweli mume wangu, mke wangu, mtoto wangu. Ingia naye kaburini pale ufukiwe sasa hiyo. Atarusha miguu hivi kama ng'ombe anaenda kuchinjwa.
Haleluya.
Sasa na jehanamu vuta miguu hivi, sema no no no, naokoka.
Haleluya.
Weka forward na kuja kwa Bwana Yesu.
Haleluya.
Usipoteze muda wako. Mtengeneze, ni dunia nzima. Usiwe na yani kuwa na kujisikia na heshima kwamba unajulikana na shetani. Haijalishi ni rais, haijalishi ni mbunge, haijalishi sijui una maviwanda, haijalishi ni tajiri wa dunia nzima, wa Arusha nzima. Kama hujaokoka wewe hujulikani na Mungu.
Ni kweli.
Ingekuwa ni hivyo watu wangeenda kwa mali zao, watu wangeenda kwa majumba.
Ndio. Ndio.
Lakini msiwe na imani ile ya kilokole. Utaki kufanya kazi, unakaa tu pesa zidondoke, utashangaa utadondokewa na buibui.
Haleluya.
Bwana ni mwaminifu, suruali utafungia hapa, kiatu inatoboka na Biblia. Bwana atatenda. Imani bila matendo.
Ni bure.
Umeokoka maanisha ubatizwe kama Yesu. Kila kitu siku ile inakuja.
Haleluya. Haleluya.
Usikate tamaa. Hata wewe ambao ulikuwa unataka kutumbukia, Bwana atakuvusha.
Haleluya. Utavushwa.
Bora wewe Umekubali kwamba nivushe, nivushe, nivushe.
Haleluya.
Anasema mliwasikiliza wadogo wale walio wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye ni mkubwa wa watumishi, lakini kuna wadogo wanaomsikiliza yeye.
Haleluya.
Lakini pia kuna wadogo wasiomsikiliza.
Haleluya. Yeye.
Ndio wanakuambia hakuna kuokoka, moyo wako unakuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dini ya mamangu na babangu atanielewaje nilizaliwa nao? Nimekuambia siku ile utachambuliwa kama mbuzi na kondoo. Sawa sawa.
Haleluya. Amen.
Usijisingizie unakwenda mbinguni. Wewe kusikia mtu anasema nafanya kazi mahali fulani. Hamna. Nenda kwa bosi, hamjui. Hata watumishi wako wengi. Mimi nafanya kazi ya Mungu, Mungu hamjui.
Kweli.
Anajulikana shetani. Na akiwa shetani ni bosi wake, hatasema kwamba ni shetani Taanza tu hapa hapa kufundisha vitu vya ajabu ajabu, hela, kuchanja watu, kuzini na watu, vitu vya ajabu ajabu, watu wanafukia mpaka Biblia, alafu unaambiwa ni Mungu.
Kweli.
Huyu ni pepo huyu.
Kweli ni pepo.
Simama imara.
Haleluya. Simama imara.
Kama unataka kwenda mbinguni, simama nini?
Simama imara.
Si utasimama hivi kiimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yajayo unakwenda wapi?
Mbinguni.
Mimi nina kiu kwamba maisha ya mbinguni ikifika tunafika wote.
Haleluya.
Tunafika nini?
Tunafika wote.
Lakini mkataa pazuri pabaya panafanyaje?
Panamwita.
Unakataa wokovu mzuri, pabaya panakwambia come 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 come.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaachaje ile bia? Itakushusha.
Kweli itakushusha.
Ni mchungaji unachukua pesa zitakushusha.
Pesa zitakushusha.
Yesu amesema ni nyumba ya ibada takatifu.
Ni kweli.
Hapa ni Harambee. Hata wa viongozi, mimi na free, niko free kusema kweli.
Kweli.
Hata aje rais hapa mimi siruhusi harambee. No, Mungu anaheshimiwa.
Kweli.
Akitaka amtolee Mungu hapo. Ni free, anabarikiwe.
Haleluya.
Sawa sawa.
Amen.
Msio katengenezewa kwamba ukifa ndio askofu atakuja kuzika. Hivi umeshajiuliza? Tazama kwenye misiba. Chokora kama naenda kuzikwa na askofu.
Hawezi kwenda.
Una mali, mbunge, sijui utajiri. Mimi naenda kumzika bwana, mimi naenda kumzika.
Kweli.
Mbinguni hakuna, ni utakatifu tu.
Haleluya.
Simama imara.
Haleluya.
Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni na utunze wokovu wako.
Haleluya.
Ni lulu, ni tiketi. Sasa mwingine anaokoka, tiketi anaitupa, alafu anakuja anakata tena.
Haleluya. Kweli.
Utashangaa utakuta basi limeondoka. Kipindi kile cha Nuhu, Nuhu aliwaambia wakakataa.
Ni kweli.
Saa gharika linakuja, wanadandia mpaka kwenye safina. Wanakata, wanapigwa rungu, pi, shuka chini. Shuka chini. Shuka mdandiaji wewe. Toka.
Kweli.
Sasa wadandiaji mbuzi wengi siku ile watapigwa.
Kweli watapigwa.
Mimi sitaki upigwe, toka. Toka mdandiaji wewe.
Kweli.
Sasa mimi sitaki uchapwe bwana. Maana siku ile utatamani sana, aise ningejua ningekata tiketi haraka basi limejaa.
Kweli.
Wakati wako ni sasa.
Kweli. Haleluya. Wakati na muda ni sasa.
Haleluya. Dunia nzima watu ambao hawajaokoka hawajulikani na Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Hawajulikani mbinguni.
Kweli hawajulikani.
Hapa duniani Mungu anawajua tu kama viumbe wake, lakini kule kwenye makao aliyokwenda kuyatengeneza Yesu hawaendi.
Kweli hawataenda.
Ni mali amekupa, ni elimu amekupa, labda mpaka form 4, form 6, alafu unaanza kuichambua Biblia yake. Hamna wokovu bwana, hamna. Wewe. Wasomi wengi Mungu awasaidie.
Kweli.
Mbingu imewashia indicator. Biblia inasema amewanyima wenye hekima, amewapa watoto wadogo, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukasoma mpaka ukapotezwa. Ukisoma uongo ukakukaa kichwani, utabaki hivyo hivyo. Ile siku ya mwisho pepe inayokuja, sila basi Yesu aliyofundisha, inaonekana majibu ni wrong, inawekwa mkasi tu.
Kweli.
Ni nini?
Mkasi tu.
F F F. Hakikisha jina lako liko mbinguni.
Haleluya.
Usiokue kwamba tu wewe kwamba una kiburi na faraja hapa duniani, maisha yako yako kwa shetani. Na jina lako Ni kitendo cha kuamua kwamba Bwana, mimi nataka niokoke, unijue mbinguni, ni jina langu ulijue katika makao yangu kwamba ninakuja, niko njiani.
Kweli. Haleluya.
Niko nini?
Niko njiani.
Eti hakuna kuokoka hapa duniani mpaka ufe. Haujasikia?
Tumesikia.
Haujasikia?
Tumesikia.
Na hata ndugu zetu si wengi hivyo wataki kuokoka.
Ndio.
Nitaokokaje niache ile kitu nikinywa na naanguka chini pu kama mjinga?
Kweli.
Lakini kipindi cha rehema hiki.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi sana, lakini hakikisha maisha yajayo utayarithi.
Haleluya.
Maisha ya uzima wa milele utafanyaje?
Nitayarithi.
Na hauyarithi kwamba ukifa ndo tutakuombea. No.
Hapana.
Mtu akishakufa wakati wake ni basi. Huu ni wakati umepewa time ya kutengeneza maisha yako kwa kuokoka, na usitengeneze maisha yako bila wokovu.
Kweli wakati ni sasa.
Ni uongo.
Haleluya.
Ubatizwe kama Bwana Yesu, uwe mwanafunzi kama Bwana Yesu, si ubatizwe tena kama kwa jina la Yesu alafu kwa kisima, alafu kwa jina la mchungaji. Yaani imekuwa ni uchawi uchawi dunia nzima, haifai. Unaanza kuombea watu, mimi najua napiga mapepo, nashangaa kumbe wachungaji kumbe ndio wanatumia waumini kama vimbola.
Kweli.
Unakuwa kimbola. Halafu natembea kifua mbele, jina lako likijulikana mbinguni. Mimi nakwambia kitu kikusogelee, jicho la Mungu linaishukia. Wa!
Haleluya.
Mmenielewa jamani?
Amen.
Mwambie shetani, ulinijua muda mrefu sasa. Bye bye.
Shetani ulinijua muda mrefu sasa, bye bye.
Nimejua kwamba kama sijaokoka mimi ni mwenyeji wa shetani.
Nimejua kwamba kama sijaokoka mimi ni mwenyeji wa shetani.
Sasa ninaokoka, mimi ni mwenyeji wa mbinguni.
Sasa nimeokoka, mimi ni mwenyeji wa Mungu.
Sitarudi nyuma.
Sitarudi nyuma.
Naongea habari ya maisha yajayo.
Haleluya.
Labda ni saa 7 usiku, saa 8, saa 11 usiku, unakata roho. Halafu bado ni mwenyeji wa shetani. Usiwe mnafiki. Mkane shetani kuanzia sasa, baba wako wa mbinguni atakufurahia.
Haleluya.
Mbinguni wanaingia mashujaa, si watu ambao ni waoga.
Haleluya.
Ushujaa lazima ushinde ulimwengu kuanzia sasa. Si kwamba unasubiri dakika ya mwisho, niitieni mnipe chakula, chakula cha nini sijui.
Haleluya.
Wokovu wako ni sasa.
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako.
Kwa jina la Yesu.
Damu yako ikaendelee kutawala katikati yao katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Nikivunja kila nguvu za uchawi, za majini, nguvu za madhabahu za kuharibu maisha yao, nasema pokea
Kwa jina la Yesu nguvu za vunjika. Vunjika kwa jina la Yesu.